Gulioni, uwanja wa Amani huapa. Gulioni dhidi ya Black Mamba katika uwanja wa Amani.
Burudani inakwenda kuendelea, tunasema hivyo. Burudani inakwenda kuendelea ni kati ya Gulioni dhidi ya Black Mamba, watoto kutokea maeneo ya Gulioni pale dhidi ya Black Mamba, moja kati ya mechi ambayo ni nyingine ya aina yake na ule utamu ambao unapatikana ndani ya TV3 kupitia kingamuzi cha Star Time na kupitia Coconut FM ambao unatusikia live unazidi kuendelea. Mzunguko wa 14 wa ligi daraja la kwanza tunakwenda kutamatisha hivi ama tunakwenda kumalizia baadhi ya gemu za mzunguko wa 4 kabla ya kwenda kumalizika mzunguko wa kwanza wa ligi daraja la kwanza tarehe 11. Baadaye tukirudi huko tunaingia katika ule mkondo wa pili. Kwa sasa kila mmoja anataka kuweza kuweka vizuri zile alama zake, hata tukirudi katika ule mkondo wa pili basi mambo yaweze kuwa ni tofauti. Gulioni dhidi ya Black Mamba, ama unaweza kumuita Mamba mweusi, leo hii dhidi ya watoto wa mjini.
Subiri tu mambo yale yakae sawa sawa. Naam, karibu sana popote pale ulipo mwanamichezo kushuhudia ligi daraja la kwanza, mchezo namba 109, mchezo ambao unakutanisha timu mbili, Gulioni dhidi ya Black Mamba, mchezo ambao unaendelea hapa katika uwanja wa Amani. Tagato James anasikika hapa, lakini pia Ali Makame naye pia anasikika hapa katika sehemu ya usimulizi wa kile ambacho kinaendelea kwa dakika zote 90 za mchezo, tukianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Unatusikia pia kwa uzuri kupitia 101.9 Coconut FM, lakini unatutazama kama ilivyo ada kupitia TV3 channel namba 131 kwa wale wanaotumia antena dish antenna namba 197 ndani ya Star Times. Karibu sana. Haya, Black Mamba sasa anasukuma mashambulizi, boli nalo limesogezwa kwa uzuri kabisa. Haya, amechukua tena, anao sasa Nado Chekecha, Nado mali anayo yeye wenyewe wanamuita Nado, kati yake akiitwa Suleiman Abdallah Rashid, ndio jina ambalo amepewa na wazazi wake, lakini kwa utani utani wanamuita Nado kumfananisha na Cristiano Ronaldo. Haya, imepigwa pasi upande wa pili sasa, Mohamed Shamte Makame cheza tena kwenye eneo zuri, wanayo Gulioni. Leo utakuwa ni wasawa wao walau kuonyesha jambo katika mchezo. Haya, Batizo amekwenda kuondoshwa mpira, bado tena kwenye eneo zuri. Haya, papatu papatu ile kung'ang'ania mpira na kukimbilia, amekwenda kuchukua sasa Abdulhamid Mustafa Mohamed. Cheza tena sasa Gulioni, weka shuti, limepaa zaidi.
Gulioni wameonekana kuja, wameingia tofauti zaidi leo hii, wamekuwa wako na spidi ya hali ya juu. Nadhani katika dakika hizi za kwanza zilizoanza, kama akiendelea hivi mpaka kipinga cha mwisho cha mwamuzi, basi kuna kitu ambacho kitaweza kuwa tofauti na matokeo yale ambayo aliyapata nyuma.
Nado sasa anajaribu kuchekecha, yuko bado na boli. Nado huyo hapo, Suleiman Abdallah Rashid Nado cheza kwenye njia, ameshindwa kuwekewa tena, bado tena wanajaribu kucheza, babatiza mtu. Haya, Gulioni tena wako na mahali, wanasakama tu lango la Black Mamba, taufikia mpira, wamechukua Black Mamba sasa. Haya, ni zamu yao ya kufanya shambulizi. Black Mamba amenyang'anywa tena mahali, mpira umesogezwa kwenda nje, bado mambo hayajakaa sawa sawa.
Kuona ile ni offside, na ilikuwa offside kweli, lakini mlinda mlango alikuwa hana namna yoyote pale, ilikuwa ni free head up ya kuweza kufunga vile ambavyo yeye ataweza kutaka, na mpigaji aliweza kutumia vizuri nafasi ile ya kichwa.
Haya, amepigwa mpira sasa kwa kasi kweli kweli, anakwenda kukimbilia mlinda lango akiwa ametoka mbali na lango, lakini amekwenda kufanya kazi nzuri ya kusahihisha makosa ya mlinda lango. Ni Miraji Sijali, bila yeye kwenda kufanya kile ambacho amekifanya tayari Ali Hamza Ahmada alishatoka mbali zaidi na lango.
Ilikuwa ni mistake, lakini mchezo wa mpira wa miguu tunasema kwamba ni teamwork, lazima muweze kushirikiana kwa pamoja. Alifanya mistake goalkeeper, lakini mlinzi alikwenda kutumia vizuri nafasi yake aliyokuwa nayo pale kwa kuweza kusahihisha. Kama pasingekuwa na mlinzi na goalkeeper angeweza kutoka vile moja kwa moja, tungekuwa tunazungumza jingine kwa sasa.
Ni mpira wa kona sasa huo. Herad ama Abedi ameuchonga mpira moja kwa moja katika eneo la hatari, bado tena mali ipo, anayo sasa, weka cross ndani, ameshindwa kuitumia vyema Yusuf Hamisi Silima, na kuitumia vyema ile nafasi ya kuchonga cross ndani. Ni eneo zuri sana, ni moja kati ya shambulizi zuri ambalo amelitengeneza, lakini bado mambo hayajakaa sawa sawa.
Lima naye ameuchukua sasa baada ya kutoka na taurusha yeye. Ameupitia vyema kabisa Ali Amur. Jaribu kwenda sasa kwenye eneo ambalo ni gumu kuamini kama anaweza akapita. Kina kuaminisha kama chochote kinawezekana. Kwenye eneo zuri Yusuf amewekwa chini, ni madhambi.
Ukuta timu ya Gulioni unaonekana kwamba sio imara sana. Tumeona dribble nyingi zimekuwa zikifanyika pale, wamekuwa wakihesabiwa kama vile karani wa sensa, kwanza, pili, wa tatu, lakini wanashindwa kuweza kumaliza Black Mamba. Lakini hichi kitakwenda kuathiri wao pale Black Mamba watapoweza kuwa makini zaidi kwa nafasi ambazo watatengeza na kuweza kufunga. Wana dribble vizuri, wanaanza vizuri, lakini umaliziaji wanashindwa kuweza kumaliza.
Haya ni mpira wa kutenga huo, nyuma ya boli kama kawaida. Ali Hamis Amur mpira wa kutenga, yeye ndio mtaalam, lakini pia yuko Yusuf Hamisi Silima. Mmoja anatumia mguu wa kulia na mwingine anatumia mguu wa kushoto. Nani anapaswa kunufaika sana na upisa ule mpira? Haya, ameucheza mpira, ameingia moja kwa moja. Ni foul aliyotumbukiza moja kwa moja Ali Hamisi Amur. Mpira wa kutenga ukizama, tazama namna yake anavyokwenda kuubusu uwanja ule ama ile pitch ya Amani. Mtaalam nilikwambia ni mtaalam wa mipira ya kutenga, na yeye ndiye ambaye amekuwa akiaminiwa katika mipira ya kutenga. Moja kati ya faulo nzuri mno, akipiga na mpira umetumbukia moja kwa moja. Tazama mahesabu makali, alikwenda akamchanganya mlinda lango Yusuf Hamisi Silima akipita, amekwenda kutandika Ali Hamisi Amur moja kwa moja na mpira umezama katika wavu.
Dakika ya 38 timu ya Black Mamba wanashambulia bao la kuongoza lililofungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 4 Ali Hamis Amor.
Ali Hamza Ahmada alibaki haelewi nini cha kufanya.
Ali Hamis Amur alikwenda kuonesha ubora wake kuweza kupiga, lakini kabla ya kuweza kupiga, nilipenda jinsi gani walivyoweza kwenda kufanya ile. Yusuf Hamisi alifanya kama anapiga hivi, alikatiza, lakini baadaye Ali Amur akaenda kupiga moja kwa moja, ile iliweza kumfanya moja kwa moja mlinzi.
Sasa tena mpira ule Makame Silima, makosa sasa ya kupokea mpira ule na wanufaisha. Haya, kwenye eneo zuri, weka mpira katika eneo zuri, amekwenda kucheza mpira bado tena upo kwenye eneo zuri, oh, amekwenda kutumbukiza kambani. Makosa ya mlinzi pamoja na mlinda lango wake amekwenda kuwanufaisha sasa kikosi cha Black Mamba. Bao likifungwa kwa uzuri mno, ameutumbukiza mpira katika namna ile ya kuchop tu kidogo, na amefanikiwa kuweka mpira ule katika kamba.
Dakika ya 41 timu ya Black Mamba wanapata bao la pili lililofungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 7 Muslimu Yasin Kibaha.
Goli zuri likifungwa na Muslim Yasin Kibaha kwenda kutumbukiza bao la pili. No, tazama namna ambavyo ilikuwa. Mlinda lango alikuwa wapi, alifuata nini? Ni maswali magumu kweli kweli kuyajibu.
Tulishuhudia mipira mingi alikuwa akitoka kuweza kuifuata na mengi alikuwa akiwini, lakini ile kutoka kwake kulifanya kuweza kujiamini moja kwa moja. Kwa sasa ameenda kutoka bila hata sehemu kuweza kuhitajika kutoka, na limeenda kufunga goli kwa urahisi zaidi na kufanya wazidi kuwa na mlima mkubwa timu ya Gulioni kipindi cha kwanza.
Ali Hamza Ahmada atakuwa analikumbuka mno ili bao la Muslim Kibaha. Bila shaka lawama nyingi zitakuwa kwa upande wake. Mtafute, mtafute. Muondoshwa mpira ule na Saleh Hamis Ali. Mpira wa kung'ang'ania wamekwenda kuchukua sasa Black Mamba kwenye eneo zuri. Junior Ambrose weka pasi upande wa pili kwa kichwa tena, mali imefika kwake Abrahman Hamisi Suleiman. Unacheza wenyewe sasa Black Mamba. Haya, eneo zuri ajaribu kwenda akiwa hesabu kama karani wa sensa yule, weka pasi ndani katika eneo zuri, weka shuti. Oh! Juma Simai Hamisi, moja kati ya bao zuri kweli kweli, kutana na mpira ambao alikuwa ni setup nzuri mno, akiwa na usinga wake mkono wa kushoto, mali ile ameijaza katika mguu na ikajaa vizuri mno, moja kwa moja katika nyavu. Tazama namna ambavyo ilikuwa, alifanya kazi nzuri ya kwenda kufanya kazi ya karani wa sensa kihesabu kijiji kile, akafanikiwa kusogeza mali kwake Juma Simai Hamisi nahodha, weka shoti moja kwa moja katika kamba, bao la pili,
Dakika ya 45 Black Mamba wanapata bao la tatu lililofungwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 11 Juma Simai Hamisi. Gulioni 0, Black Mamba 3.
Bao jingine makosa ikiwa ni yale la tatu, bao la tatu makosa ikiwa ni yale yale.
bao la tatu hilo, kumradhi.
Mabeki wao wamekuweko si wazuri sana katika kuweza kumark ama kuweza kupokonya mpira, wamekuwa ni wepesi.
Wamekuwa mara nyingi washambuliaji wa timu ya Black Mamba wamekuwa wanawahesabu kama karani wa sensa, wa kwanza, wa pili, na kwenda kutengeneza nafasi ambazo zinakwenda kuzaa magoli.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, lakini hapa mpira wa kona machongwa. Haya, kona fupi sasa, wameanza kikosi cha Black Mamba, jaribu kufuata mpira, wamepokonywa. Amechukua sasa Gulioni Football Club, cheza Gulioni, wamenyang'anywa pia, mpira umetoka na utarushwa kuelekea lango la Gulioni, lango la Black Mamba. Amechukua tena Gulioni sasa, wanarushiana wenyewe, cheza mpira bado uko juu juu, na kucheza kwa kichwa bado tena eneo zuri, lakini ameuacha mpira umetoka nje. Haya, chukua tena boli, anajaribu kucheza Vua yule, sogeza cross ndani ndefu kweli kweli, cheza tif ipo tena katika nafasi, weka setup kwenye eneo zuri, weka walau wamepata bao la kusawazisha, bao la kufutia machozi. Hii inaweza kuwa nzuri kwa upande wao kwa namna ambavyo walau wamepata bao, wakati mabadiliko pia yakifanyika. Si moja kati ya kitu ambacho anaweza kujivunia sana, lakini walau wamepata bao ambalo linaweza kuweka mambo vizuri. Tazama bao namna ambavyo lilikuwa tengenezwa, mpira ukachongwa vyema kabisa, kaenda kumalizia, fanya tu tap in ile, kitumbukiza mpira katika wavu. Abubakari yule, ni Abubakari Ali Mohamed. Haya, mambo bado yanaendelea, walau huyo hapo bwana ametoa ahadi akisema Gulioni ikishinda mechi moja tunaenda kumpiga mtu goli moja tu, aenda kumpiga mtu na mayai 30 ananunua. Sasa acha tuone. Acha tuone. Haya, moja kati.
Gulioni hichi kipindi cha pili walistahili ile goli ambalo wameweza kulipata. Walikuwa wako bora sana katika eneo la ushambuliaji.
Haya, mfungaji wa bao huyo hapo Abubakari ajaribu kuchekecha tena, nafasi nyingine kwa Gulioni hiyo. Watafanya nini? Amefeshwa mtu kikoe safi. Dakika 5 ndizo ambazo zimeongezwa, amewekwa chini, mwamuzi anasema ni madhambi. Madhambi hayo fanyika. Bwana huyo, watu wameenda kumsogelea kabisa kwa karibu bwana, ahadi yake ile akaitoe, anunue mayai 30 kamtandike nayo mtu. Huyo hapo. Mashabiki hao wamefika kwa wingi kweli kweli hii leo. Mujibu hii leo walau idadi imeongezeka sana tofauti na ilivyokuwa kwenye mechi zilizopita. Kadri muda unavyozidi kwenda watu wanazidi kuhamasika, ndio mambo ya kujivunia hayo.
Ya, ligi imekuwa ni bora sana na ubora zaidi umeongezeka kwamba unaipata kwenye kingamuzi cha Star Time kupitia TV3, lakini kupitia Coconut FM uko unasikia vizuri zaidi kwenye usikivu ulio bora zaidi.
Mecheza mpira umeenda mbali zaidi, Omari Salum Abdallah, mpira wake umekosa macho malengo. Haya tena katika zile dakika 5 anajaribu kuona nini ambacho anaweza akavuna kikosi cha Gulioni. Tayari walau wamepata hata bao moja la kufutia machozi. Kama mchezo utaisha hivi hivi itakuwa ni pacha ya matokeo. Kwa mchezo wa kwanza utakumbuka
Ya, nakumbuka vizuri.
3-1, na hii tena ikiisha hivi basi itakuwa ni pacha ya matokeo.
Kama ikisha hivi itakuwa ni mbaya zaidi sana kwa upande Wa Gulioni tazidi kuweza kuongeza idadi ya magoli ambao walifungwa. Kabla mchezo alikuwa ni 28 na haya matatu itakuwa idadi ya magoli mengi sana katika michezo 14 ambao wameweza kufungwa. Itakuwa ni takriban magoli 31. Ni wastani wa magoli mawili mawili kila mechi. Inaonyesha wazi kwamba hiyo timu haina safu ya ulinzi bora katika michuano ya ligi daraja la kwanza.
Black Mamba wao wataendeleza nafasi ama harakati zao za kusaka alama za juu zaidi ili waweze kufika katika nafasi za juu. Kumbuka timu ambazo zinafuzu kuelekea ligi kuu ni mbili kutokea ukanda huu. Kwa hivyo kuna vita kweli kweli kupata vile vilabu viwili ambavyo vinaelekea ligi kuu, lakini zitakazoshuka ni nne. Mchezo wa mpira kwa njiani kwenye nafasi, bado tena boli jibu kucheza, mwamuzi anasema madhambi yamefanyika, hebu tenga vyema mpira huo. Haya, taratibu wa kawaida pia kama ilivyokuwa mwanzo, adhana ikiwa inasomwa basi pia boli inasimama kwa muda. Ndicho ambacho kinafanyika. Haya, wale mashabiki wa mbalimbali wameshaanza kuondoka taratibu, hao wanaanza kuondoka wenyewe.
Nafikiria hao ni Wagulioni, wale wa Makadara, wale wa Shauri Moyo wa maeneo ya kule, wameanza kuondoka. Wa Black Mamba bwana, kwa jinsi ambavyo shughuli inavyokwenda hatamani kuweza kuondoka. Ushindi mnono huu ambao watakuwa wameweza kupata licha kwamba bila clean sheet kipindi cha kwanza, kucheza vizuri bao tatu kipindi cha pili kuja tofauti. Ni mchezo jinsi ulivyo na plani ya mwalimu. Kitu cha kwanza ni kuweza kupata alama. Jambo jingine ni clean sheet, ni kama zawadi tu kutokana na mchezo jinsi unavyoendelea. Kama umeshavuna alama tatu na wastani wa magoli mengi, na kwa sasa ligi kuu, ligi daraja la kwanza inavyokwenda, ushindani na jinsi timu zilivyo, kunahitajika kama unataka kuwa ni mshindanaji ama mshindi wa ligi daraja la kwanza, unahitaji kuweza kushinda magoli mengi, kwa sababu alama hawajaachana sana, alama ziko ni chache zaidi. Ukipoteza mchezo mmoja unakwenda kushuka. Ili ukishinda magoli mengi baadaye utaweza kunufaika kwa ile wastani wa magoli.
Onyeshwa kadi ya manjano Abdurrahman Hamisi Suleiman akiwa ameenda kumchezea madhambi nyota Nado Suleiman Abdallah Rashid. Ameshanyanyuka tayari Nado. Mwamuzi anasema tuendelee, boli nalo liendelee. Haya, chongwa mpira sasa. Madhambi tena amefanyika na mpira utachongwa kuelekea katika lango la Black Mamba. Chukua haraka haraka sasa kuanza mpira ule. Shindwa kucontrol, mpira umetoka nje. Haya,
Bayu. Bayu funguo.
Dakika 90 za mchezo zimetamatika, ni full time.
Dakika 90 za mchezo wa ligi daraja la kwanza kanda ya Gulioni
Wanaondoka wakivuna alama zote tatu katika uwanja wa Amaan. Black Mamba Gulioni 0-1. Gulioni wao wamepata bao moja, wakati
wa bao 3-1 dhidi ya Gulioni FC.
Black Mamba wakiondoka na alama zote tatu kwa ushindi wa bao 3-1.
Zanzibar itakuwa ni kati ya JKU dhidi ya Jamhuri.
Mchezo mzuri kweli kweli unaendelea kwa uzuri. Full time Gulioni 1 Black Mamba 3.